Mtazamaji wangu, turudi katika taarifa ambayo tumeipa kipaumbele ni kwamba KANU inatarajiwa kujiunga na serikali ya Rais William Ruto baada ya kinara wa chama hicho Gideon Moi kujumuika na Rais Ruto nyumbani kwake Kabarak katika kaunti ya Nakuru.
Ulikuwa ni mkutano, mtazamaji, ambao uliitwa baada ya Gideon Moi kujiondoa kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi mdogo wa useneta huko Baringo.
Na kama mhariri wa NTV Kusini mwa Bonde la Ufa Bridget Ngana anavyoarifu, mkutano huo ulionekana kufufua usemi wa hayati Rais Daniel Moi aliyekariri kuwa KANU itaongoza nchi kwa miaka ngapi?
100.
My good brother. How are you, man Gidi? Yamune.
Hatimaye ndugu hawa wa kisiasa Rais William Ruto na kinara wa chama cha KANU Gideon Moi walionekana kwenye jukwaa moja nyumbani kwa hayati Rais Moi huko Kabarak, kaunti ya Nakuru.
Honorable His Excellency William Samoei.
Kuungana kwa wawili hawa ikiwa ni hoja ile ile, siasa za bonde la ufa iliyowakutanisha miaka ya awali kama wana wa hayati Rais Moi.
So as my brother Kipsiele here akitukaribisha hapa nyumbani kama kitinda mimba wa mzee Moi, mimi pia kama kitinda mimba wa Moi wa siasa, mimi nawakaribisha nyumbani.
Lakini sasa mbele ya wakazi na viongozi wa kaunti ya Baringo, Gideon Moi alitoa sababu za yeye kufeli kuwasilisha karatasi zake kwa afisi za IEBC Alhamisi baada ya kukutana na Rais William Ruto.
Kiachopkei
Mnajua nilikuwa nimejitayarisha na nyinyi mkajitayarisha, lakini rais anajua kwa nini sikufika debeni.
Kuwe noto
Kulingana na Gideon, aliamua kuwania useneta wa Baringo kutokana na changamoto wakazi walikuwa wakipitia, huku Rais William Ruto akisema ilibidi amvute Gideon kwa serikali yake kama njia ya kuunganisha eneo la bonde la Ufa.
Kimi tuguk che matar.
Kuna vitu vingi sikumaliza kama barabara na mabwawa, na kuna vitu vingi vya ajabu nikaamua kutafuta watu wa Baringo.
Bo kwong'ut. Ale.
Viongozi wa KANU wakitupilia mbali madai kuwa chama cha KANU kimemezwa na chama tawala cha UDA.
Msijifikirie tumekuja kuvunja chama cha KANU. Tumekuja kuiweka nguvu, tumekuja kuingiliana na rais.
Rais akionekana kumwahidi Gideon nafasi katika serikali yake.
Mimi nataka tukubaliane na nyinyi, mkubali ili sasa tuwe na formal engagement kati ya KANU, si ndio? Ili KANU sasa iwe part of the government of Kenya.
Kilichofanyika hapa Kabarak kinaonekana kuwa na msisimuko kwa chama cha KANU, na hasa pale rais alipoashiria kuwa chama hiki kitahusishwa katika serikali katika siku zijazo. Bridget Ngana, NTV, Kabarak, kaunti ya Nakuru.